Karibu katika YouTube channel yangu, na kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora Swahili, tafadhali naomba ushike maneno mekundu iliyoandikwa subscribe na usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe, na then weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video na kuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kusafisha nyota yako kuwa na mvuto na pia kufanya huyo uliokuwa naye akupende haswa kwa kutumia njia salama na ya asili kabisa ukiwa nyumbani kwako. Tafadhali endelea kuangalia video hii na ili ujifunze namna ya kufanya mwili wako uvutie. Kwanza kabisa kuna vifaa tunatakiwa tuwe navyo. Kwanza unahitajika kuwa na maji kuanzia lita 5 mpaka lita 3. Cha pili, unatakiwa uwe na chumvi ya mawe kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Hii ndio chumvi ya mawe. Kwa wale ambao mnataka kuniuliza kama hauna chumvi ya mawe, kitu kingine kipo unaweza kukitumia. Kama hauna chumvi ya mawe, tafadhali usifanye limbwata hili. Limbwata hili unatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Cha pili, unahitajika kuwa na kahawa ya unga. Unaweza ukanunua sehemu yoyote ile, na kahawa yoyote ile inafaa kutengeneza limbwata hili lako. Isaidia sana kusafisha nyota yako na kufanya wewe kuwa na mvuto wa asili kabisa na kuvutia kwa hali ya juu. Je, jinsi ya kutengeneza limbwata hili? Tafadhali endelea kuangalia na ujifunze namna ya kutengeneza limbwata hili. Kabla hatujajifunza namna ya kutengeneza limbwata hili, hakikisha kuamini na pia ujue kwamba hili limbwata litakusaidia, ndipo tutakapoendelea kutengeneza limbwata hili. Kama uamini, tafadhali usitumie. So, how you can make it? Jinsi ya kutengeneza. Chukua maji yako lita 3 au lita 5. Na baada ya hapo chukua chumvi yako ya mawe. Chumvi yako ya mawe unaweza ukapima size yote ile ambayo uko nayo, lakini mimi huwa nashauri watu wapime kuanzia mkono mmoja wa chumvi yako ya mawe, au unaweza ukapima pia kijiko kimoja cha chumvi yako ya mawe. Cha pili, unahitajika kuwa na kahawa, na hii ndio kahawa yetu. Ukipima kahawa yako utapima kama hivi, na kama tutumia kijiko utapima kijiko kimoja cha chai cha kahawa yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utasubiri kwa muda wa dakika kadhaa ili kusudi maji yako hayo yaweze kuchanganyika vizuri na kahawa yako hiyo. Na baada ya hapo limbwata lako litakuwa liko tayari kwa ajili ya kutumia. Hii ni njia rahisi sana na simple sana na kila mtu anaweza akatumia huko uliko. Jinsi ya kutumia: chukua maji yako hayo na uende kuoga. Na pindi unapooga maji yako hayo, hakikisha unaongea. Hakikisha unasema vile ambavyo unavyotaka wewe. Unasema natumia maji haya, nasafisha mwili wangu, ning'ae, nipendeze na pia nivutie, na nafanya nyota yangu ing'ae kabisa. Na baada ya hapo, huku ukiwa unaendelea kuoga maji yako hayo kwa kutumia mikono yako, au pia unaweza ukatumia kopo, inategemea na wewe kitu ambacho wewe uko nacho huko uliko. Je, sehemu gani ambayo unaweza ukafanya limbwata lako hili? Sehemu ambayo utaweza kufanya limbwata lako hili, unaweza ukafanya ukiwa na bath ambayo bafuni, au pia unaweza kufanya nje ya nyumba yako, pia itapendeza zaidi. Ila kama hauna eneo lingine, tafadhali unaweza ukafanya sehemu yoyote ile, baadaye ukaja ukadeki. Hapo utakuwa umemaliza kufanya limbwata lako hilo. Kwa yule mwanamke ambaye atakuwa yuko katika siku zake, tafadhali asitumie limbwata lako hilo mpaka pale utakapomaliza siku zako, ndipo utakapoendelea kutumia limbwata lako hilo. Je, ni mara ngapi ambako utatumia limbwata lako hili? Limbwata hili utalitumia kwa muda wa mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3 tu peke yake, na hapo utaona mambo yatakavyokuwa bulbul yani. Je, limbwata hili litasaidia kila mtu? Limbwata hili je, litasaidia kila mtu? Majibu ni hivi, limbwata hili linaweza likakusaidia wewe au pia linaweza likamsaidia mwenzako. Na kama wewe litakuwa halijakusaidia, tafadhali tafuta wataalamu maalum ili waweze kukusaidia kwa ajili ya kusafisha mwili wako na pia kufanya nyota yako ing'ae na uvutie kabisa. Je, unasubiri nini? Hebu anza sasa kutumia njia hii na uweze kuona je, itakusaidia au haitakusaidia. Jina langu naitwa Cute Flora Swahili, na pia usisahau kusubscribe hapo katika maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Kila ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Shika alama ya kengele. Pia usisahau kulike kama umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa kwa ajili ya video. Je, unataka video gani tuposti tena? Tunaona video inakuja, na kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.